Mazishi yameanza tayari na familia, marafiki wameweza kufika hapa. Mengi yanazidi, ukiona ni kwamba baadhi ya watu wanaendelea kufika hapa. Ulinzi umeweza maafisa wa usalama wameweza kufika hapa, manake ni mazishi ambayo yameweza kukumbwa na utatanishi mkubwa sana. Na pale kwenye ema ile ni kwamba mwili wake Sharon Otieno umeweza kulazwa hapo ili yeyote yule ambaye anaweza kufika hapa aweze kuenda kutizama mwili huo kabla ya kuweza kuzikwa mwendo wa saa 9. Unaweza kusema kwamba ni mazishi ambayo ni ya ile ya kwamba tuone ni yepi yataweza kutendeka, manake familia yake hapa imeweza kupatwa na majonzi mengi na wakati tutaweza kuweza kutizama ama kuweza kusikiliza viongozi ambao wataweza kufika hapa, basi tutaweza kujua ni yepi ama ni mwelekeo upi. Lakini tayari kufikia sasa bado hatujaweza ona viongozi ambao wameweza kufika hapa, lakini tunalo lifahamu kwamba tunamtarajia pia kinara wa ODM Raila Odinga kuweza kufika hapa na viongozi kadhaa wa chama cha ODM waweze kufika hapa na viongozi wa kaunti hii ya Homabay. Kumbuka kwamba familia hii ya Sharon Otieno inaweza kuwakilishwa mahakamani na mbunge wa eneo hili wa Homabay mjini Peter Opondo Kaluma, ambaye yuko miongoni mwa wale mawakili ambao wanawakilisha familia hii yake Sharon Otieno. Na ikumbuke kwamba kwa sasa gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado anaweza kuomba aweze kupatiwa ama aweze kuachiliwa kwa dhamana, na familia hii imeweza kupinga ikisema kwamba lazima kesi hiyo iweze kukamilika.